My director, unaweza zoom hii crown at the back of this crown. Director, come and zoom. Just come and zoom. At the back of this crown, there's a device hapa iko kwa hii crown hapa nyuma hii crown, guys, as you can see. There's a device yenye iko hapa. I don't know what is, sijui hata siku ya bash sikuona kitu kaa hii crown ikiwa kwa keki. Nimekam kudiscover hii kitu jana after I went to the house, nilisearch. There's a device that iko kwa hii crown hapa nyuma ya hii crown that sikuona that day. I never saw that device. I don't know if that is the thing that Rama alikuwa anajaribu kuplant kwa hiyo crown, cause guys, the moment I touch this crown, I cannot lie, whatever I was thinking, nilikuwa nafikiria, yani before niiguze nasema acha niipeleke kwa mtu fulani, acha niipe, nikifikiria thoughts, evil thoughts about this crown ama kitu mbaya kuhusu hii crown niipeleke mahali fulani, kitu mbaya inaenda kuifanyikia, nasahau. Queen Shiba, the crown that is bringing all the disasters katikati ya hii relationship ndio hii. It has not been easy, guys. Nimezunguka, nimepiga roundabouts, nimepanda milima, nimeshuka, but nothing is coming to my mind that this crown, there's a reason that this crown was left kwa nyumba. But just before niongee hata hizo maneno zote, Shiba, sikuamini you can speak like zile words uliutter jana, the voice note that ulikuwa umetumana, ulikuwa umetuma messengers. I'm suspecting the voice that nilisikia kwa background, hiyo laughter ya mwanaume mwenye alikuwa hapo nyuma. I'm just suspecting, I'm not sure, na sitaki kutaja ni Steve ama ni Maxwell, cause clearly masikio zangu mi najua sauti ya Steve vizuri sana. That is Maxwell. What the hell is happening? Shiba, unafanya mafans pale wamekasirika, they are talking too bad, they were so much into you, walikuwa nakupenda Shiba. Like I loved you and I loved you more than hata kushinda vile fans walikuwa nakupenda Shiba. Some fans mpaka wengine wamekasirika, some of them are unsubscribing. For your information guys, this channel is no longer Shiba's channel. Nimechange passwords, nimechange everything. So guys, wale wana leave, wale wana unsubscribe, I'm the owner of the channel right now. Whatever is happening to me, Shiba is access hii channel tena. The passwords, the what, the email ni zangu. I'm even yet to confirm, but I'll not rush into it at hivyo tu haraka. I cannot change the name of the channel. But Shiba, wherever you are, I don't think that's you mwenye aliongea hapo. Shiba, you cannot talk to me like that. You have never, sijawahi sikia ever in my life. Hii crown hata kutoka tutoke hata party, sijawahi sikia ukitalk about anything about the crown, hata mahali ulikuwa umeificha, cause niliperuse through hizo vitu kwa nyumba huko ndani, cause nilisikia ukitaja about crown and uliacha and ulibeba kila kitu yako. I was surprised. Crown ulisahawaje kubeba crown? Hii crown ilibaki kwa nyumba for a purpose and there was a reason ilifanya uache this crown. Guys, this crown imenitesa sana. The whole of today nimeshinda nikizunguka nao because some of the fans pale wananiambia, kuna mafans wananiambia nichome, kuna mafans wananiambia niipeleke kwa pastor, niipeleke kwa church. Okay, na napenda tu kushukuru some of the fans pale. Kuna wengi pale kwa WhatsApp group wamenitumia namba ya some pastors. I've talked to the pastors, nimeongea nao, but Kuna kitu, there is a thing that inanisumbua kwa akili sana, and I think because sahii nilirelocate, 'cause kwa nyumba tu naingia naenda nachukua nguo, I cannot stay there. Hata nimeshindwa kuhamisha vitu zangu 'cause huko kwa nyumba kina Rama, cartels, the goons wanajua mahali na stay. Even my number right now sio direct, it's only for WhatsApp. Ya kupiga direct nimenunua namba ingine 'cause I'm tired of these phone calls, these goons and unknown people, anonymous calls kutoka kwa macartel wananipigia every now and then, wananitishia because of this crown. Guys, this crown nimejaribu, yani nikiishika, hata that's why sitaki hata kuishika kwa mkono. Guys, when I touch this crown, nikifikiria kwenda nayo mahali nasahau, and that's it, like hii kitu nimezunguka nayo kutoka asubuhi 'cause I can't take things for granted just like that. Okay, on my side, si accept, I'll just talk and say the truth. I'm not that so deep into prayers. I'm not a prayerful person, but I believe in God. I can siwezi sema ati I don't believe in God, but I'm not just siko religious hivyo sana ati prayerful nini that mpaka nimejaribu kuenda. My director, unaweza zoom hii crown at the back of this crown. Director, come and zoom. Just come and zoom. At the back of this crown, there's a device hapa iko kwa hii crown hapa nyuma hii crown, guys, as you can see, there's a device yenye iko hapa. I don't know what is, sijui hata siku ya bash sikuona kitu kaa hii crown ikiwa kwa keki. Nimekam kudiscover hii kitu jana after I went to the house, nilisearch, there's a device that iko kwa hii crown hapa nyuma ya hii crown that sikuona that day. I never saw that device. I don't know if that is the thing that Rama alikuwa anajaribu kuplant kwa hiyo crown, 'cause guys, the moment I touch this crown, I cannot lie, whatever I was thinking, nilikuwa nafikiria, yani before niiguze nasema acha niipeleke kwa mtu fulani, acha niipe, nikifikiria thoughts, evil thoughts about this crown ama kitu mbaya kuhusu hii crown niipeleke mahali fulani, kitu mbaya inaenda kuifanyikia, nasahau. I've even called Stano. Stano is on the way. Nimestuka sana kuhusu hii crown. I just want to know about this crown, but I'll not give it to them kwanza. I'll relocate kabisa because maybe they want this crown for a certain purpose. And hii crown nikikumbuka vizuri vizuri sana, if guys you can go back to that video ya birthday, hiyo time ya birthday Rama akiwa pale kwa bash, when Rama ndiye alikuwaga MC, 'cause Rama ndiye alikuwa na control hiyo event. Nao ni time ya kufanya hivi, nao ni time ya kufanya hivi, watu wajiintroduce, watu wajuane, nao ni time ya cake cutting. Yeye ndiye alikuwa pale. Monique was a witness, hata Monique alikuwa hapo. This crown Rama ndiye alivalisha Shiba. After the cake was cut pale, Shiba akapakwa nini hiyo ceremony, tukakulisha na keki. Rama took the crown yenye ilikuwa kwa keki na akavalisha Shiba. Wale walikuwa pale kwa party, najua you witnessed this, na it was just the same as it happened, vile tu nasema na mdomo yangu. So there's a reason. So Rama ni kama alikuwa anajua whatever aliweka hapo kwa keki ama kwa crown, 'cause this thing yenye iko hapa nyuma ya crown, I don't know what is it. It's a device, and nimesema hii ni kitu sita disclose na mtu yoyote before DCI afike. Akenga herself, I talked to DCI Akenga, and DCI Akenga, I know she's busy nowadays, and kuna mahali aliniambia mahali yako, and aliniambia ameona hii story yote, amekuwa akiwatch kwa YouTube channel. Ameniambia it's so sad and she's so worried about me, she's so worried about Shiba too. Shiba, even though you talked the way you talked yesterday about the pregnancy and what, I still care about you. Na ukiona Shiba imefika mahali nime give up with you, ikifika tu mahali uone nime give up, just know my heart.
My heart is squeezed tight enough to let your love go. Na sitaki ifike hapo mahali mtai squeeze hivi. If you squeeze my heart tight enough to let you go, Shiba, just know I've had enough. But I'm not going to give up on you, Shiba. I just know that is not you. Shiba, I recall, ulikuwa umerushiwa charms. You went crazy. Ukakuwa wazimu. Same to Doreencamila. Yeah, guys, you can remember the story of Doreencamila with the gown. Ile gown ya harusi alikuwa anavaa. That gown was possessed. Doreen, please. Pia wewe ukiwatch content. I know you traveled. I know you are into some other issues huko. Yeah, I'm so happy for you. I saw you adopted some twins, Doreen. But Doreen, I need you. I need you as soon as possible. We need to sort these things out. Remember first, nikiingia kwa this whole story, Doreencamila, you introduced me to this. You are my best friend. You are my workmate. Them days huko kitambo. So you came and introduced me because you know my profession, nilikuwa event organizer. I was also a director. Ukakam ukaniorganize na Shiba. I went ahead. We fell in love. So Doreen, pia wewe, please just come. I just want us to solve this issue. And Shiba is not the same Shiba. Shiba is not in her senses. Whatever iko kwa mind ya Shiba, I just believe. And guys, pale najua, guys don't believe in these things. I never believed in these things pia mimi kitambo, but now I believe it, guys. Nimekuja kuamini kuna this underworld spiritual things zifanyika. Kuna witchcraft, guys, there's voodooism, kuna sorcery. Guys, so many things huwa zina happen kwa hii world. Mi kitambo sikuwa na believe, but I've come to believe, guys. This crown, there is something with this crown, guys. Sasa ndio imecome right into my mind, right into my senses, guys. Guys, when I touch this crown, nafikiria kuipeleka polisi ama nafikiria kuipeleka wapi? I just, yani na hata sifikiri, narudi kwa the same same location yenye nilikuwa nayo nikifikiria, but the moment nimeiweka chini hivi, nakumbuka nilikuwa nafikiria nafaa kuipeleka mahali fulani, nafaa kuipeleka kwa pastor. So I just want Stano akam tujaribu kuichoma, tuone kama inaweza chomeka, to release those charms. Cause maybe wanataka wachukue hii crown wavalishe Shiba, hizo rituals zao zikuwe complete. Maybe those rituals will not be complete without this crown. Washamfanyia kenye walimfanyia. Because I know some charms ama uchawi zinakuwaga directed to a specific person. Because so many people tulikula keki pale kwa bash. I personally nilikula, my sister was there alikula, Monique alikula, akina Stano alikula hiyo keki. But you know charms ama sorcery, they are the words of the mouth. Kama mwenye alisema tu na mdomo yake, Shiba akionja hiyo keki, hizo vitu ziliekwa hapo, it will only happen to Shiba. Kama angetaja atamke na mdomo yake aseme everybody in the party akikula, kila mtu angerogeka, but they are targeting only Shiba. That's why ndio sai imecome to my senses, imering so much to my senses that Rama aliconcentrate sana kuvalisha Shiba hiyo crown. Yani alikuwa amemake sure lazima atavaa hiyo crown kwa kichwa. Cause me hata I never even had the idea that Shiba avae crown ama what. I just, hiyo crown I saw it just like a decoration ya keki, because that crown was just on the cake. So anajua whatever alifanyia hiyo keki pale kwa party. And guys, I'm yet down to this, I'm yet down to this. Mi najua pale kuna so prayerful people, so many fans hata kuna mafans wengi sana wananisupport sana by the way. I've talked to some pastors pale, nimepatiwa namba, I've been directed to some churches. But wale wanasema story ya Pastor Ezekiel, like you know Ezekiel, labda I just watch him live on YouTube or whatever kwa TV.
But Mombasa huko ni mbali. I cannot reach there. Naweza tamani sana nifike huko. Kama angekuwa na accessible Pastor Ezekiel karibu, najua angeweza kutatua hii story yote, angeweza ku make this matter. But this crown, this is a crown from hell. This is a crown from darkness. Because hii crown wanasisitiza sana. And guys, just imagine, from everything that Shiba took, everything yake yenye alichukua, it's only this crown yenye ilibaki. So there's a reason ilifanya asahau hii crown kwa nyumba. And I've been wondering, so this whole thing was all a plan all that long, kutoka party, kutoka what, they were just targeting something. Shiba amekama ka change tu all of a sudden, once tu amesha change. Shiba, I know you are watching this right now wherever you are. You are not yourself. Let me just be a man, because you know love inafanyaga vitu zingine unexpected. Unaweza, but they love can do so many things. But let me, acha tu nijikaze, because in this battle hakuna haja ya machozi tena. I've been motivated by some guys, some strong people. Thank you guys wenye wameni motivate, wenye wameni encourage sana kwa hii story. In this battle, I don't need to be soft. Sitaki kukuwa ati into sorrow niende ati chini just because of this crown. Hii crown ndo imekuja kunifungua macho kabisa. It has opened my eyes. Kuna nguvu ziko kwa hii crown. Cause right now kama sijaiguza, I just nafikiria tu, nafikiria nifanyie kitu, but the moment naiguza, my mind ina change. Hiyo kitu nilikuwa nafikiria kwa akili ina change. Nafanya kitu ingine na narudi najipata tu the same same position yenye nilikuwa nafikiria kufanya hiyo kitu. Stano, najua uko busy, but you really need to look into this matter. Nataka ukuje uangalie into this matter, hata kama tunaweza ichoma. We can burn it, we can make it go down. It has not been easy. But guys, if it's the crown wanataka, kama ni crown wanataka, Shiba,
Jet planes in the night sky with you.
I care about you so a lot. But if plans zao ni hii crown wanataka ndio wamalize missions zao, cause I see it's a mission wako nayo.
Getting high in the sunrise with you.
I'm not going to back down.
Getting to all the bad times with
Sija back down yet. And my fans, my supporters pale, please, wale wana unsubscribe, msia subscribe.
I wasn't missing a thing, no.
This channel now belongs to me officially.
And I wish that I could build a time machine.
Shiba cannot access it.
'Cause time moves on,
I love you guys wenye wanani support.
and now you're gone.
Bye.
Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you.